Karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo kwenye Gumzo la Ghassani, na leo tunaanza makala ama kipindi kipya kabisa ambacho tunakiita Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Dhana ya usomaji wa vitabu ni dhana ambayo ina uzito mkubwa sana na ina jukumu kubwa sana kwetu katika kutuongezea maarifa, lakini kwa sababu ndani yake kuna tunachota mafunzo ya kuweza kusonga mbele. Ikiwa maarifa hayakuhifadhiwa katika maandishi, maarifa haya hupotea yakawa harithishi kutoka kizazi hadi kizazi. Lakini yanapohifadhiwa kwenye maandishi yanakuwa ni sehemu muhimu sana kabisa ya ukuaji na makuzi yetu. Ndio maana tukaamua kuwa na kipindi hiki maalum kabisa tulichokiita Tufunue Kitabu, na tumechagua kabisa kuzungumza na Bwana Ismail Jussa ndio kwa sababu nyingi tu kadha wa kadha, miongoni mwa kwa sababu naye pia ni katika wale ambao bookworm, watu ambao wanapenda sana kujisomea vitabu. Karibu sana kabisa Ismail Jussa, karibu kwenye wasaa wako huu mwenyewe wa Tufunue Kitabu nawe Ismail Jussa.
Asante sana Mohamed, ni fahari na heshima kubwa sana kuzungumza na wewe katika silsila hii ya vipindi vipya vya Tufunue Kitabu. Nakushukuru sana.
Naam, asante sana kabisa Ismail. Kwa hakika ni fahari yangu mpya kubwa zaidi kwamba umepata wasaa wa kuwa mgeni wangu katika kila silsila ambayo tutakuwa nayo katika lengo hili letu la kufunua vitabu kwa ajili ya kuchota maarifa. La kwanza kabisa, kabla hatujaingia kwenye kile ambacho labda leo hii katika silsila ya mwanzo tumemwandalia mtazamaji wetu achangie nasi mawazo katika kitabu hicho, ningetaka tuzungumzie kidogo Ismail kuhusu dhana nzima ya vitabu na usomaji wa vitabu. Tumedokezea kidogo kwamba ndio kitabu ni siri ambapo maarifa yamefunikwa ndani yake, lakini nilitaka kutoka katika kauli yako mwenyewe namna ambavyo unaviangalia vitabu na kwa nini kwako ni muhimu sana kuchangiana maarifa ambayo unayasoma kwenye vitabu na wenzako.
Asante Mohamed. Nadhani katika ile clip ndogo ya promotion au ya matangazo ya kipindi hichi ulilieleza vizuri sana hili ulipolifungua kwa kunukuu aya ya Qur'ani tukufu iliyotuagiza tusome, yani Iqra. Na nadhani ni jambo zuri sana la kujifunza kwetu binadamu kwa ujumla, maana tunavyoamini Qur'ani haikuja kama ni mwongozo kwa Waislamu tu, lakini mwongozo kwa walimwengu wote. Kwa hivyo ikiwa muumba wetu amesisitiza kusoma, bila shaka kuna umuhimu wake, na kwamba hilo ni amri ya mwanzo iliyokuja kwetu sisi. Tunapaswa sana kuzingatia kwa nini tumetakiwa kusoma. Kwa hivyo kwangu mimi vitabu kama nilivyoeleza, naviona kwamba ni mkusanyiko wa hazina, ni mkusanyiko wa maarifa, ni mkusanyiko wa elimu. Na bila shaka mtu anapojipinda akashika kalamu, akachukua na karatasi, akaandika kitabu, basi manake ana jambo ambalo anataka kulifikisha kwa jamii. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kusoma vitabu ili kujifunza kutoka kwa wengine, kama ambavyo tunaweza kukaa barazani na watu waliotuzidi umri au maarifa tukasikiliza na kupata hazina kubwa kutoka kwao. Ni hivyo hivyo inavyokuja katika kitabu. Lakini bahati nzuri katika kitabu huwa kwa sababu mara nyingi mtu ametulia, amefanya tafakuri, amefanya utafiti, kuna kuwa na faida ya ziada kwamba alichokiandika huwa kinakwenda katika kina kipana zaidi pengine kuliko simulizi. Lakini vile vile kwa sababu inamtosheleza nafasi ya kurudi akafanya rejea, huwa mara nyingi nafasi ya kukosea ni ndogo sana kuliko ile inayotegemea kumbukizi tu ambayo inakuja katika masimulizi. Kwa hivyo unapokuwa katika kitabu, mtu amefanya utafiti, amejiridhisha, pale ambapo pengine amesahau jambo, ana nafasi ya kurudi akafanya rejea. Kwa hivyo inatupa nafasi ya kutupa usahihi zaidi. Lakini vitabu vile vile vinatupa nafasi ya kujifunza mambo ambayo yako mbali na sisi, kwa sababu simulizi zinategemea yule ambaye uko naye, unasikiza simulizi zake. Lakini kitabu pengine mwandishi yuko katika maeneo ya mbali na pale ulipo, na amejifunza mengi katika mazingira yale ambayo yapo, na anapoyaandikia sisi anatupa fursa ya kuchota bila hata kufika kule ambapo yeye yupo. Kwa hivyo kwangu mimi ni hazina kubwa sana. Lakini vile vile kusoma kunatusaidia kufungua vichwa vyetu, kunatufanya nafasi ya kufikiri kwa upana zaidi, kuchambua, kulinganisha moja na jingine, na kubwa zaidi inakuwa inafanya ubongo wetu uweze kupata kuchangamka zaidi, kwa sababu kama ambavyo mwili unanawirika na kutononoka kutokana na vyakula, basi chakula cha ubongo ni elimu na maarifa, na kitabu ndio pahala pake hasa. Kwa hivyo kwangu mimi huo ndio mtazamo wangu katika swala zima la kusoma na dhana nzima ya vitabu kwa ujumla.
Asante sana kabisa Ismail Jussa, asante kwa kutufungulia kwa dhana au tuseme concept, dhana ya usomaji wa vitabu. Sasa tuje katika undani wa silsila yetu ya mwanzo ambapo tumeamua kuchagua kitabu ambacho kinaitwa The Asian Aspiration, kitabu ambacho kilipata bahati ya kuzinduliwa Zanzibar katika mwishoni mwa mwezi wa Julai mwaka 2021. Hakika ilikuwa tarehe 28, watu 50 ambao walialikwa mahsusi kwenye hafla hiyo ulikuwa ni wewe Ismail Jussa, na ukahudhuria katika uzinduzi wa kitabu hiki. Jambo la mwanzo kabisa katika kuangalia kuchota maarifa yaliyomo na kuyahusisha namna ambavyo Zanzibar inaweza kujifundisha katika yaliyomo ndani yake, ningekuuliza kwamba ulihisije Zanzibar nchi yako kuchaguliwa kuzinduliwa kitabu hiki?
Asante. Bila shaka mnatutambua kwa sababu na wewe ni mmoja wetu. Wazanzibari ni watu ambao tunajifaharisha na tunathamini sana kwetu. Kwa hivyo ilikuwa ni fahari kubwa, na kwa hakika nilijisikia furaha kubwa sana kuona kwamba Zanzibar imechaguliwa kuwa pahala pa mwanzo kabisa kuzindua kitabu hichi kinachoitwa The Asian Aspiration. Na bila shaka ilikuwa ni fahari kwa sababu kwangu mimi ilikuwa inaakisi si tu pengine makusudio ya waandishi wa kitabu hichi na taasisi ya Brenthurst Foundation, lakini zaidi kwangu mimi ilikuwa inarudisha kumbukumbu za miaka mingi sana za mwalimu wetu wa siasa hapa Zanzibar, ambaye kwa heshima zote tukimwita Maalim, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye miaka mingi iliyopita alikuwa akizungumzia dira yake, dhana yake ya kuona vipi Zanzibar inaweza ikajisogeza na kupiga hatua kubwa sana za maendeleo kwa kutizama mifano ya wenzetu katika nchi za Asia. Kwa hivyo leo tulipoona taasisi ya Brenthurst Foundation imeamua kupachagua Zanzibar kuwa pahala pa kuzindulia kitabu chake hichi, ilikuwa ni heshima kubwa sana, na nadhani ilikuwa ni ujumbe kwetu Zanzibar, ujumbe kwa viongozi wetu, ujumbe kwa wananchi wenzetu kwamba Zanzibar inatazamwa vipi na jumuiya ya kimataifa, kwamba inaonekana Zanzibar pengine ni pahali bora zaidi katika Afrika kuweza kujifunza kutoka mifano ya nchi za Asia na kuweza kuchupa hata kupaa kwa maendeleo, na kwa hivyo kuweza kuwanufaisha wananchi wetu kuondokana na laana hii ambayo ni ya kujitakia, si aliyotupa Mwenyezi Mungu, ya ufukara na umaskini, wakati tuna fursa lukuki zimetujalia katika nchi yetu. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ilikuwa ndio hisia kwamba sasa wamekuja kutupa kile ambacho miaka mingi tulikuwa tukizungumza kwamba Zanzibar tuna nafasi kubwa sana ya kujifunza na panapaswa kuwa ni jukwaa la kufikisha ujumbe ule wa Asia kwa nchi nyingine za Kiafrika.
Asante sana Ismail. Tuje ndani ya kitabu chenyewe sasa kuangalia hayo mafunzo yaliyomo. Kwenye gamba la kitabu imenukuliwa kauli ya bilionea wa Kiafrika Dangote, Aliko Dangote, Waliu Dangote akisema kwamba Asia shows there is no reason why Africa is so poor. Je, unadhani kwamba nchi za Afrika kwa ujumla wake na Zanzibar mahususi kabisa ina zina cha kujifunza kutoka nchi za Asia? Umetaja hapo dira ama vision aliyokuwa nayo kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad ya Zanzibar kugeuza kuwa Singapore. Kwa hivyo hii ni katika nchi za Asia, bila shaka Singapore na nchi nyingineyo. Sasa je, yaliyomo kwenye kitabu hiki unadhani kwamba yana mambo yanayofanana ya kujifundisha kwa nchi za Kiafrika na Zanzibar mahususi kabisa, au tunafananisha ambavyo havifanani kabisa?
Swala zuri sana. Nadhani kitabu kina mafunzo mengi sana kwa Afrika na pia kwa Zanzibar hususia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu waandishi wa kitabu wamejikita si tu kutuonesha labda kuna mambo gani mazuri ya kuyachukua na kuja kuyatekeleza pengine katika nchi za Kiafrika, Zanzibar ikiwa mojawapo, lakini vile vile wametuonesha wapi Asia ilikosea ili pengine Afrika isije ikakosea kama ambavyo Asia ilikosea na kuweza kukwepa makosa yale iweze kusonga mbele. Kwa hivyo Hatuzungumzii labda kufananisha yasiyofanana, hapana. Na nadhani tukirudi katika historia ya mwanadamu tunajifunza kwa binadamu sote sisi ni wale wale. Mwenyezi Mungu ametubariki kwa neema zile zile, ikiwa uwezo wa akili ni ule ule. Ni swala la vipi tunaurutubisha uwezo wetu wa akili kuweza kutufikisha kule ambapo tunataka twende, na vile vile vipi tunatumia neema ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia katika nchi zetu zinazotuzunguka tuweze kuzitumia kwa faida yetu na viumbe wengine ambao tunaishi nao katika dunia hii. Kwa hivyo hatufananishi yasiyofananishika, na nadhani pengine ukitizama Afrika ina utajiri mkubwa zaidi kuliko Asia. Kwa hivyo swala ni kutizama tu, kama tunazungumzia utajiri wa rasilimali, Afrika ina utajiri mkubwa zaidi. Afrika imezungukwa na ardhi yenye rutuba katika bara hili. Afrika ina mito na maziwa, wakati pia imezungukwa na bahari bara lote la Afrika. Afrika imejaliwa kuwa na, sasa hivi inasemwa kwamba ni katika bara ambalo lina watu wengi vijana, yani population yake ina vijana wengi zaidi, kwa maana watu wa chini ya umri wa miaka 35. Kwa hivyo ina nishati ya kutosha ya nguvu kazi ya kuweza kuisukuma mbele. Lakini pia sasa hivi Afrika imejaliwa, inaonekana jinsi gani inavyovumbua kila siku madini mapya. Zamani yalikuwa yamezoeleka madini kama dhahabu, almasi, shaba, lakini sasa tunashuhudia uvumbuzi wa madini kama uranium. Kila siku zikienda tumeshuhudia uvumbuzi wa gesi na mafuta katika bahari na katika bara lenyewe la Afrika. Kwa hivyo kuna fursa nyingi sana. Labda sasa cha kujifunza kutoka Asia ni vipi Asia imeweza kutumia rasilimali zake na hasa utajiri wa watu wake pengine kuliko hata rasilimali ikaweza kupiga hatua. Kwa hivyo ya kujifunza yamo mengi ndani ya kitabu hichi, na mimi nadhani kwamba ni wakati muafaka kabisa wa kujifunza kutoka katika Asia, pengine yaliyomo ndani ya kitabu hichi na hata nje ya kitabu hichi, kuweza kuona vipi tunaweza kukwepa makosa waliofanya wenzetu katika Asia, lakini vipi pia tunaweza tukachukua mema waliokuwa wameyafanya wao ili na sisi tuweze kuchupa na hata kupaa kwa maendeleo kama nilivyosema pale awali.
Sasa tuje kwenye kuangalia kile ambacho tunaweza kuita kwa Kiingereza take away. Tunapoangalia, tunapokifunua kitabu cha The Asia Aspiration, tukasema kwamba kuna mambo mahususi kabisa ambayo haya mtu anaweza kuyachukua akasema haya ni mambo ambayo yanaweza kusema ni makuu kwenye kitabu chenyewe na yanakuwa yatampa nafasi ya kujifunza 1, 2, 3. Kwa mfano, Ismail, hebu tufunulie kidogo hapo ndani yake hivi sasa.
Vizuri, na nadhani moja kwa moja tuende katika ile. Ukitazama hichi kitabu cha Asian Aspiration unaona kwamba kimegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kimejikita zaidi kuzungumzia uzoefu wa nchi moja moja na kuna mambo gani ya msingi ambayo pengine kila nchi inayatoa kama ni mafunzo. Kwa hivyo unakuta kwamba wamechukua takriban nchi 10 hizi. Kuna wameizungumzia Japan, na katika Japan wanazungumzia suala la the power of example and innovation, yani nguvu ya kutumia mifano na ubunifu. Lakini vile vile wamezungumzia katika sehemu nyingine nchi ya Taiwan, na hapa wanazungumzia Taiwan na utumizi wa kitu walichokiita the subcontractor, yani Taiwan imejijenga zaidi kwa yale maeneo ambayo haina ufundi ya au uwezo nayo, imeamua vipi kuweza kuchukua na kuwazima au kuingiza ndani ya nchi yake uwezo ule kwa kuwazima watu ambao wanaweza wakafanya kazi ile kutoka nchi nyingine. Kwa upande mwingine wameizungumzia Singapore, na katika Singapore wanazungumzia hususan kitu wanachokiita have a good crisis, yani kuwa na mgogoro mwema. Sasa utashangaa kwa nini wanazungumzia mgogoro mwema, lakini wanazungumzia vipi Singapore ambayo ilikuwa hohe hahe, ilikuwa ni mji uliokuwa taabani, hauna chochote. Pale mwanzo umezungumzia kama kumithilisha, Zanzibar ilikuwa mbali pengine zaidi ya mara 1000 kuliko ilivyokuwa Singapore wakati wa uhuru mwaka 63 Zanzibar, na wakati Singapore inafukuzwa katika shirikisho la Malaysia mwaka 1965. Kwa hivyo hicho kitendo cha Malaysia kufukuzwa kutoka katika shirikisho la Malaysia na hatimaye kuamua jitegemee kutokana na ilivyokuwa ikionekana kama ni kero, ndio ambacho kimetumika kama ni fursa Kwa hivyo wamezungumzia hilo kama ni having a good crisis, yani kuutumia vizuri mgogoro au kuwa na mgogoro mwema. Kwa pengine mtu angeona mgogoro ni balaa, lakini hawa waandishi wanazungumzia kama mgogoro kama ni njia ya kujipa ari ya kusogea mbele zaidi. Lakini vile vile wanazungumzia nchi ya nne ya South Korea au Korea Kusini, na hapa wameipa jina la incentivizing competition, yaani vipi kuweza kutunza kwa kuupa motisha ushindani, sababu ushindani ni jambo jema, linapelekea kila mtu aweze kutumia kipaji chake aweze kusonga mbele zaidi. Kwa hivyo vipi watu wanaoshindana kuweza kuwapa motisha, huo ndio mfumo wa South Korea. Kwa upande mwingine unazungumzia katika chapter nyingine au mlango mwingine wa kitabu unaizungumzia Philippines, na hapo wanazungumzia wameipa kichwa cha maneno beware elites, yani kama tahadhari wale watu wanaojifanya kwamba wanamiliki nchi, kujifanya kwamba wao ndio wenye nchi. Kwa upande mwingine wanazungumzia Malaysia, na hapa wameipa jina managing diversity. Vipi nchi ambayo ina makundi ya watu wenye jamii tofauti inaweza ikajenga umoja kwa kuyakusanya makundi yote yale, kwa kuyasherehekea makundi yale, kwa kusherehekea tofauti kuliko kutaka kutenga kundi moja dhidi ya kundi jingine. Kwa hivyo wameita managing diversity. Pia wamezungumzia mfano mzuri wa Indonesia. Indonesia wanaizungumzia wakiipa jina the cost of corruption and the benefits of growth, yaani gharama za ufisadi na rushwa na faida za ukuaji wa uchumi. Upande mwingine wameizungumzia Thailand, ambapo wanaizungumzia ikiwa na closed politics and open tourism, yani ina siasa ambazo bado haziko wazi, zimebana uhuru, lakini wakati huo ikafungua milango ya utalii kuweza kuisogeza mbele. Na katika sehemu ya 9 katika hii sehemu ya mwanzo wanaizungumzia China, ambapo wanazungumzia, wametumia lugha ya mafumbo, nyewe wanafasihi mtaifahamu zaidi. Wanazungumzia, wanaita cats, mice and cement, yani paka, panya na saruji. Na katika hili wametumia mfano wa Deng Xiaoping ambaye alisema kwamba hatupaswi kuendelea kuwa maskini wala tusitafute, tusijali rangi ya paka mradi anakamata panya. Na nafikiri ndio maana wametumia mfumo huu kuipa jina hili la cats, mice and cement. Na kwa hiyo wametaja cement, yani saruji, kwa sababu China ni nchi moja ambayo imejiwekeza nguvu kubwa mno katika ujenzi, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa bandari, ujenzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa mambo mengi, ujenzi wa viwanda. Kwa hivyo wameitaja cement, yani saruji, kama ni tool, kama ni dhana ya kujisogeza mbele kimaendeleo. Na mwisho katika sehemu ya mwanzo wameizungumzia Vietnam ambayo wameita mlango wake wanaita making better development choices, yani kufanya maamuzi mazuri zaidi ya maendeleo. Na hili zaidi wamejikita katika Vietnam kwa kutizama Vietnam ambayo labda ilikuwa ndo katika za mwisho mwisho, vipi imeweza kujifunza kutoka kwa majirani zake isiweze kurejea makosa yake na ikaweza kusonga mbele. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo ipo katika kitabu hichi ikizungumzia kila nchi labda kuna kitu gani cha kuweza kujifunza. Lakini upande mwingine, na nadhani haya ndio nitapenda tujikite nayo, kuna mambo sasa baada ya kuchukua kila nchi wamezungumzia mambo matano ambayo ndio unaweza pia kwa kutumia neno ulilolitumia hasa ndio unaweza ukasema ni take away, yani ni mambo ya kujifunza hasa kutoka Asia kwa nchi za Kiafrika na katika muktadha wa mazungumzo yetu hasa vile vile kwa nchi yetu ya Zanzibar. Kwanza, eneo la kwanza wanaliita the premium of leadership and institutions, yani vipi kuweza kutumia kujenga uongozi madhubuti wenye dira, wenye kuwa na uchungu wa maendeleo ya nchi yao na pia kujenga taasisi. Eneo la pili wameliita kama don't be a prisoner of the past, yani usiwe mfungwa wa historia yako. Eneo la tatu wameliita getting the basics right for growth, yani vipi kuweza kuweka mambo ya msingi katika mahala pake ili kuweza kujipatia maendeleo ya kiuchumi. Eneo la nne wameliita build and integrate, yani jenga lakini usiishie kujenga tu, unganisha baina ya sekta moja na sekta nyingine muweze kusonga mbele. Na eneo la tano imeliita open up to keep control, yani fungua milango ili uweze kudhibiti. Utaona mambo ya ajabu kidogo, lakini katika hili wamekusudia kwamba unaweza kufungua milango ili wawekezaji kutoka nje na mambo ambayo we hunayo uweze kuyapata kutoka nje, lakini vile vile inakupa uhuru wa kuweza kudhibiti kwamba si tu kila mtu aingie ukaingiza mende, mijusi, mapanya ndani ya nyumba yako, lakini uweze kufungua wakati huo ukidhibiti kuhakikisha kwamba unaingiza kile ambacho kina manufaa na nchi yako. Haya ndiyo katika mambo naweza kusema mimi take away. Yale ya mwanzo ni mifano ya kila nchi, lakini haya maeneo matano haya kwangu mimi ndio take away, na hususan kwetu sisi Zanzibar ambao ndio muktadha wa mazungumzo yetu hapa Mohamed.
Asante sana Ismail kwa kutupa mukhtasari wa yaliyomo ambayo tunaweza kusema haya sasa ndio mafunzo ambayo tunaweza kuchukua kwenye kitabu hiki kwa mukhtasari ambao umeyataja. Lakini sasa naomba kama wakati unaona, naamini kwamba wakati tutakuwa tunao kidogo, tuanze kuliendea moja moja katika mambo haya matano, ili sasa tuangalie namna gani ambavyo sisi Zanzibar tunaweza kupata mafunzo kwa mambo hayo. Tuanze na hili la ujenzi wa taasisi imara, ambao kwa maana ya kwamba uongozi na ujenzi wa taasisi imara ambazo kama waandishi wameliita kwamba ni the premium of leadership and institutions. Hali unaionaje kwa Zanzibar? Na pili, vipi Zanzibar inaweza kujifunza kutoka kwenye funzo hili?
Katika eneo hili la the Premium of Leadership and Institutions, kuna maeneo mawili ambao wameyaunganisha. Kwanza wanazungumzia leadership, na katika leadership wanazungumzia kuwa na viongozi ambao kwanza wana dira, wanajua wapi wanataka kuitoa nchi yao na wapi waifikishe na vipi namna ya kufika huko. Kwa hivyo wana dira, lakini dira haitoshi. Unaweza kuwa na dira kwa maana ya ndani ya kichwa chako unajua nini unataka kukifanya, lakini kuwa na dhamira. Kwa hivyo katika leadership pia wanazungumzia dhamira, kwamba vipi kuwa na uongozi ambao uko tayari kutafsiri maono yao au dira yao kuipeleka katika uhalisia kwa kuwa na dhamira ya kufikisha pale nchi ambapo wanataka waifikishe. Lakini hayo wakasema hayatoshi ikiwa hujajenga taasisi, kwa sababu huwezi kupeleka maendeleo katika nchi, ala huwezi kubadilisha nchi kwa kumtegemea mtu mmoja peke yake. Unahitaji kujenga taasisi ambazo zitakuwa ndio miega ya uongozi katika kufikia maendeleo yake. Kwa hivyo hili kwa ufupi ndio ambalo lizungumza, na katika hili wametoa mifano kwamba unapozungumzia kujenga uongozi na kujenga taasisi, lazima uongozwe na kitu kinachoitwa walichokiita meritocracy. Na katika hili wamechukua mifano mingi sana ya Asia, lakini mfano mmoja mzuri sana wamechukua kutoka Singapore. Tunakusudia nini tunapozungumza meritocracy? Tunakusudia kwamba watu wapewe kazi au wapewe nafasi kwa mujibu wa uwezo wao, yani merits, na isiwe kupeana kazi kwa sababu ya kujuana au kwa kubaguana kwamba huyu anatoka eneo fulani, ukamwacha mtu mwenye uwezo kwa sababu hatoki eneo ambalo wewe umekusudia kulipendelea, au ukawacha mtu ambaye mwenye uwezo ukataka kuingiza jamaa zako, ukataka kuingiza ndugu zako, ukataka kuingiza watoto kaka zako, ukataka kuingiza nani binami zako au marafiki zako katika nafasi za kazi. Hayo wanasema ukifanya hivyo huwezi ukapiga hatua za maendeleo, kwa sababu yule utakayemweka pale si kwa sababu ya uwezo na sifa alizonazo, ujuzi alionao, weledi alionao, lakini umempa kwa sababu ya kujuana. Kwa hivyo yeye atajiona kwamba anastahili kukaa pale na analindwa na yule aliyempa nafasi. Kwa hivyo huyu hawezi kuwajibika ipasavyo, na hayo ndio ambayo wameona kwamba tunapaswa kujifunza na kuepuka. Wametoa mfano wa Singapore, na Singapore si ndani ya kitabu hichi tu cha Asian Aspiration, hata ukisoma maandishi mengine mengi, kwa mfano ukisoma kumbukizi za kiongozi mwenyewe wa Singapore Lee Kuan Yew, amesema vipi wamebadilisha nchi yao, na moja ambalo wamelifanya, wamechukua vigezo vya uajiri kutoka kampuni ya Shell, kampuni ya uchimbaji mafuta. Unaweza kujiuliza kwa nini wamechukua katika kampuni? Kwa sababu wameamua kwamba namna ya kuijenga Singapore ifate mfano wa vipi mtu anaendesha kampuni yake ya kibiashara ambayo analenga kupata faida, sio kupata hasara. Kwa hivyo unapoongozwa na vigezo kama vile, unakuwa hupo pale kumnufaisha mtu, lakini unataka kampuni yako inyanyuke, biashara itononoke na faida ipatikane. Kwa hivyo kwa mfano katika Singapore, katika hili wanaangalia vipi kuweza kuhaya, yani kuajiri watu kulingana na uwezo wao. Kwa hivyo wamechukua the best talents, zile Zile akili kubwa, watu ambao wana maarifa mapana, wana uwezo mkubwa sana wa kujituma, akili zao zinafanya kazi, wameweza kuonesha mafanikio katika eneo gani, katika maeneo mengine. Hawa ndio wamekaribishwa Singapore. Na katika kufanya hivyo tunajua sote, kwa sababu hata rekodi zipo katika maeneo mengine, wanasema ili kuwapata hao ni lazima uwalipe vizuri. Huwezi ukategemea utapata mtu mzuri mwenye akili kubwa, maarifa mapana, uzoefu mkubwa, ambaye ana network au mtandao mpana wa kuweza kukufunganisha wewe na kwingine, ukaweza kuleta faida hizo katika nchi yako, ukategemea mtu huyu utamlipa mshahara, kwa lugha ya kwetu hapa Zanzibar tunasema mkia wa mbuzi, ukategemea mtu huyu atabakia hapa. Kwa hivyo kwa wenzetu Singapore wameonyesha mfano huu kwamba ili kujenga leadership na institutions unahitaji kupata the best, na the best unawapata ikiwa utakubali kuwagharimia, kuwalipia, na unawalipa vizuri pia. Kwa upande mwingine, mfano uliokuwa umeona katika kitabu hichi, ili wasiweze kuwa rahisi wakaingizwa katika rushwa, wakapokea rushwa, sababu ni rahisi unapoalika kwa mfano zabuni, ukataka miradi mikubwa mikubwa, na hili tuna mfano mzuri sana Zanzibar hapa, utapata watu ambao wanakuja pengine hawana lolote, lakini wanataka kujenga jina lao kupitia mgongo wenu. Kwa hivyo hawa wakija watataka kutoa rushwa ili waruhusu miradi yao, ambayo miradi yenyewe pengine mingi ni miradi feki, miradi ambayo imekuja kutaka kutengeneza pesa hapa kwa kutumia migongo yenu kuliko kutaka kuinufaisha nchi, miradi ya kifisadi ya watu wenye ufisadi. Kwa hivyo ili kuepuka hayo, watendaji wenu, watumishi serikalini, wasikubali kuingia katika vishawishi vibaya kama hivi, walipe vizuri. Kwa hivyo haya ni mambo alikuwa ametaja, lakini vile vile wanazungumzia kwa sababu unaendesha kwa kutumia mfano wa kampuni ya Shell katika kuajiri, wamesema wanajipa haki ya hire and fire, yani unaajiri lakini asipotimiza malengo anapewa mkataba huyu kwamba tunakulipa vizuri utekeleze haya, usipoweza kuyatekeleza haya basi we kazi ni basi. Kwa hivyo hutofukuzwa kwa kuonewa, lakini ni kiasi gani delivery, kiasi gani umefikia yale malengo uliowekewa ndio kitachoamua kukubakisha kazini au kukuondoa kazini. Na kama unabakishwa kazini, kadri unavyoleta mafanikio basi na wewe pia utapata nyongeza zaidi ya mshahara. Sasa katika hali kama hii unafanya watu wajitume zaidi. Sasa umeniuliza Mohamed, katika hili Zanzibar tukoje? Nadhani sote ni mashahidi. Kwanza nadhani Zanzibar tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu hatujampata bado kiongozi huku juu ambaye ana dira, ana dhamira na ana malengo hayo. Wengi tumeona wamekuja hapa, wamekuja kutugeuza kama ni kichwa cha mwenda wazimu, kila mmoja anakuja anajaribu kutaka kujifundishia hapa. Lakini wengine tumeshuhudia kadri serikali zinavyoingia na kutoka, wamegeuza nchi yetu kama vile shamba la bibi. Wapo hapa kujinufaisha wao binafsi, marafiki zao, familia zao, na hawapo hapa kuendeleza nchi. Na ndio utakuta mwisho kila mmoja anaishia kulalamika, unashangaa wewe ndio mwenye hatamu za nchi, wewe ndio ulioweka mawaziri, wewe ndio ulioweka makatibu wakuu, wewe ndio ulioweka wakurugenzi, wewe ndio ulioweka mameneja, wewe ndio ulioweka makamishna, wewe pia ndio unaajiri mpaka ngazi za chini huko. Hasa wewe uko unalalamika kwamba hawa uliowaweka hawafai. Sisi tumtazame nani? Sisi tunakutazama wewe kwamba wewe umetufelisha, kwamba umetuletea watu sio. Kwa hivyo katika uongozi nikizama zama mimi naona ni kama vile kwamba hatujampata kiongozi mwenye dira, mwenye dhamira na ambaye hana ubinafsi na ambaye yuko pale kwa hakika kutaka kuiongoza nchi yetu. Na katika hili sio ni tabu kusema, najua wengi watatafsiri vingine, lakini nasema Mwenyezi Mungu amemkhitari Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini kama ungeniuliza mimi, nadhani Maalim Seif Sharif Hamad is the best president or was the best president we never had. Yani ni rais ambaye hatukuwa naye, ndio mtu ambaye angeweza kutufikisha, kwa sababu ukizama katika rekodi yake alikuwa na dira, alikuwa na dhamira, na vile vile tumeona alivyokuwa si binafsi, na ambaye tuliona kwa vitendo kila alipopata nafasi jinsi gani alibadilisha nchi, hasa kipindi alipokuwa waziri kiongozi katika mwaka 84 hadi 88. Lakini vile vile tulimuona jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa hakaribishi ufisadi wala rushwa. Tulimuona mpaka amefariki hata nyumba ya kukaa akashindwa kujenga. Kwa hivyo nasema hiyo ndo aina ya viongozi ambao tumewakosa, na badala yake tumepata viongozi ambao wanakuja, sijui kama niwaite viongozi au watawala, wametugeuza hapa kama ni pahala pa kujinufaisha wao, familia zao na marafiki zao, na si kuivusha nchi yetu mbele. Kwa hivyo katika hili nadhani tunahitaji tumpate kiongozi ambaye kweli Anajua Zanzibar inapaswa kwenda wapi, ana dhamira ya kutafsiri hiyo dira yake kuja katika vitendo, na baadaye tuweze kutengeneza sera ambazo zitatutoa hapo. Lakini asiishie hapo, atujengee taasisi imara, tuwe na watumishi wa serikali ambao wameajiriwa kulingana na vigezo, sifa na uwezo wao, sio kwa kujuana. Tupate watu ambao wako tayari kujituma kwa ajili ya Zanzibar, wanaongozwa na uzalendo, na tuondokane na mfumo kama tulionao leo kwamba kuna kitengo kinaitwa GSO, kazi yake ni kukutizama wewe mzee wako alikuwa nani, una mlengo gani wa kisiasa, badala ya kutizama maadili yako, sifa zako za kuweza kutumika katika kazi. Nafikiri tukiweza kuondoka hapo tukaenda kule ambapo wenzetu Asia wako, basi Zanzibar ina watu wengi wenye vipaji vingi, ina watu ambao wanaweza kuwa viongozi imara. Na vile vile tusiishie hapo tu, tujenge taasisi kama mahakama. Huwezi kupata wawekezaji imara wakija katika nchi ambayo haifuati misingi ya utawala wa sheria. Na misingi ya utawala wa sheria inahakikishwa kuwa na mahakama huru, mahakama ambazo zinaongozwa na majaji wanaojitambua, majaji ambao wanaongozwa na uadilifu na kutaka kutenda haki, na hawazitumii mahakama vile vile kama nyenzo za kujitajirisha wao. Tunahitaji kuwa na taasisi imara. Kwa mfano kwa Zanzibar nitazungumzia Baraza la Wawakilishi liweze kuichunga serikali, liweze kuidhibiti serikali, ihakikishe inatekeleza yale ambayo inaahidi. Lakini vile vile kuna maeneo mengine katika taasisi. Kwa mfano taasisi ya kupambana na rushwa hapa Zanzibar tunazaeka, iweze kweli kuwa na meno na isiweze kutumika kisiasa. Tumeshuhudia hapa viongozi wengi wametutangazia watu ambao wameshindwa kazi, wakasema tunatangaziwa kwamba wameiba serikalini, lakini tujiulize katika hao waliotajwa wangapi wamefikishwa mahakamani hadi leo? Kwa nini hawafikishwi mahakamani?
Asante sana kabisa, umetupa kwa wanaosemavyo Waswahili utando na ukoko wa the Premium of Leadership Institutions na mwelekeo kwa Zanzibar. Twende la pili sasa, Ismail, ambalo wameliita "Don't be a prisoner of the past", usiwe mfungwa wa historia yako mwenyewe. Hali kwa hili Zanzibar tukoje?
Nadhani kama kuna eneo hasa la kulitazama linalotukwamisha Zanzibar, basi moja ni eneo hili yani don't be a prisoner of your past, usiwe mfungwa wa historia yako. Na katika hili mimi kabla ya kusoma katika kitabu hichi cha Asian Aspiration nililiona zaidi, na haistaajabishi kwa sababu ninatokea huko huko, nililiona zaidi katika maandishi ya Profesa Kishore Mahbubani ambaye ni Msingapore maarufu huyu, aliwahi kuwa balozi wa Singapore katika Umoja wa Mataifa na ni mmoja katika wasomi wake wa hali ya juu. Amealikwa katika vyuo vingi sana duniani kuzungumza. Katika vitabu vyake, kwa mfano The Asian Hemisphere na vitabu vyake vingine na maandishi yake mengine, mihadhara mbalimbali, amesema moja katika eneo ambalo Asia imepata mafanikio kabisa ni kuacha kutumia historia kuhalalisha kutokwenda mbele. Yaani tumekuwa na, katika hilo nazungumza nini? Nchi ambazo zimetawaliwa, tulikuwa na wakoloni, tumekuwa na kawaida kila wakati kuwasingizia wakoloni kwa yote mabaya ambayo yamo katika nchi yetu. Tunapokuwa hatusongi mbele, kila wakati tutasema kwa sababu tulitawaliwa. Sasa mamoja katika mafunzo ya Asia ambayo yamo ndani ya kitabu hichi cha Asian Aspiration, lakini pia yametajwa na wataalamu wa Asia wenyewe, kwa mfano Profesa Kishore Mahbubani, ni la kutuambia kwamba huwezi wewe miaka 50, kwa Zanzibar tunazungumzia miaka 57 tangu tumekuwa huru, bado wewe unazungumzia utawala wa Uingereza, bado unamtaja sultani kwamba ndio anakukwamisha maendeleo. Sasa unajiuliza we, miaka 57 sultani hayupo tena, Mwingereza hayuko tena, tunajitawala wenyewe, kwa nini nchi haisongi mbele? Kwa hivyo anaposema kwamba tusiwe wafungwa wa kihistoria, tusijaribu kutaka kutumia historia yetu kuhalalisha kukwama kwetu kimaendeleo. Tunafeli sisi wenyewe, tunajifelisha sisi wenyewe, lakini kila wakati tunatumia kisingizio cha ukoloni, kisingizio cha historia. Hapa kwetu tumezoea kutajiwa utumwa. Sasa unazungumzia utumwa huu ambao ulikuweko zaidi ya miaka 100 nyuma, ushaondoka. Usultani ambao umeondoshwa mwaka 1964, ukoloni wa Kiingereza ambao uliondoka mwaka 1963. Kwa nini hatusongi mbele? Na katika hili wanasema athari yake ni nini? Ukiendekeza kila wakati kulaumu historia, unajijengea utumwa wa akili hapa, kwamba unajihalalishia kabisa kwamba hupaswi kufanya zaidi, hupaswi kujitahidi, hupaswi kutafuta ubunifu, hupaswi kutafuta washirika wengine wakaja wakaingia katika nchi mkasonga mbele, kwa sababu wewe unaamini kwamba Wewe uko nyuma kwa sababu mkoloni alikukwamisha. Sasa wenzetu Asia wamehama huko, hawapo tena. Na hili ndio moja katika funzo ambalo tunajipata. Kwa hivyo sisi katika Zanzibar nafikiri ni shahidi katika hili. Tumezoea kuona wanasiasa wetu hasa wa chama kinachotawala kwa miaka nenda miaka rudi, kila wakati hadithi imekuwa ni hiyo hiyo. Na ndio hivyo ilivyo Zanzibar, ndivyo ilivyo kwa Afrika. Kila wakati kazi yetu sisi kuzungumzia ukoloni, kuzungumzia utumwa, kuzungumzia usultani kwa mfano Zanzibar, wakati hatutaki kukubali kwamba sisi wenyewe ndio mafisadi wakubwa tulioikwamisha nchi yetu miaka 57 tangu tumejitawala hapa Zanzibar. Kwa hivyo nadhani katika hili kwa Zanzibar ni mfano hai hasa wa vipi viongozi wetu wanashindwa kubeba dhamana, wakakubali kwamba wao ndio waliotaka kuwa viongozi wetu, wanapaswa kutukwamua hapa tuende mbele, na badala yake kila wakati wakasingizia historia. Nadhani tuna mfano mzuri sana kwamba tumefika pale tuwaambie hapana, hamwezi kuendelea kutubakisha kuwa wafungwa wa minyororo ya kihistoria. Tunataka mtuambie nyinyi katika miaka 57 hii imefanya nini, na kama mmeshindwa mpishe njia ili wengine waweze kuchukua kijiti tusonge mbele zaidi.
Tuje katika jambo la tatu ambalo wamelitaja, ambalo wamesema kwamba ni kuyaweka mambo ya msingi mahala pake kwa ajili ya kukuza uchumi, kwa maana ya getting the basics right for growth. Hili unaliangaliaje, unalizungumziaje unapoitazama Zanzibar yetu?
Eneo hili waandishi hawa wanatufunza kwamba unapoiangalia Asia au bara la Asia hili katika nchi hizi, basi wameweza kutambua kwamba mambo yepi ya msingi yawekwe kwanza ili yaweze kuleta huo ukuaji wa uchumi. Na hapa ndo nakuja pale katika maelezo yangu ya awali niliposema moja katika mambo ambayo tunakosea sana sisi ni kutotafsiri vipaumbele vyetu na kujua lipi lije mwanzo. Sasa kwa wenzetu wametuonesha mifano, na nadhani hili limethibiti si tu kwa Asia, kwa nchi nyingi sana katika dunia hii. La kwanza kabisa wamezungumzia kwa mfano elimu, kwamba katika mambo ya msingi ambayo yatapelekea ukuaji wa uchumi, yani getting the basics right for growth, basi la kwanza is to get your education system right. Na katika hili tunapaswa pia kuona kiasi gani tumesonga mbele. Pengine litakuwa linahusiana na lile la mwanzo kabisa. Mfumo wetu wa elimu tulionao katika nchi zetu nyingi hizi tumeurithi kutoka kwa wakoloni. Na wakoloni mfumo wao wa elimu ulizalisha watu wazuri wenye vipaji vingi, lakini zaidi ulikusudia kuzifanya nchi zetu ziendelee kuwa chini ya himaya zao wakoloni. Kwa hivyo, kwa mfano katika Uingereza mimi hupenda kutoa mfano kwamba mifumo yetu ya kielimu ilijengwa kutoa kile ambacho wazee wetu wakipenda kukiandika mwisho wa barua zao, yani your most obedient and loyal servant, mtumishi wako mtiifu na mnyenyekevu. Kwa hivyo wewe unajengwa uwe mtumishi wa serikali ambayo lengo lake ni kupokea maelekezo kutoka juu. Hutakiwi uwe mbunifu, hutakiwi wewe uweze kuja na mawazo yako. Lakini kwa wenzetu Asia wameamua kukata mnyororo huu na kusonga mbele. Kwa hivyo katika education wamewekeza mno katika elimu, wamehakikisha kwamba wanajenga vipaji vya watoto wao. Leo Singapore kwa mfano inatajwa kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo watoto wake, nafikiri ni nchi ya tatu katika dunia hivi sasa kwa viwango vyake vya elimu. Tunapaswa kujifunza wamefanya vipi wenzetu. Lakini elimu hawajaishia tu kuwakuza watoto wao na wananchi wao. Elimu pia wameitumia kwamba wale ambao wana ujuzi na maarifa kutoka kwingine katika fani mbalimbali wamewakaribisha kuja katika nchi zao ili kuweza kutoa mchango katika ujenzi wa nchi zao. Eneo jingine umelitaja kwa mfano ni umeme. Huwezi kuzungumzia ukuaji wa uchumi katika dunia hii bila kuwa na umeme wa uhakika. Na si tu umeme wa uhakika kwa maana ya kupatikana kwake, lakini pia umeme ambao gharama yake ni nafuu, kwa sababu ili mtu ajenge kiwanda kwako anataka umeme wa uhakika, lakini umeme ambao ni gharama nafuu, sababu umeme ambao gharama zake ni kubwa utapelekea uzalishaji gharama zake pia kuwa kubwa katika kiwanda. Na si katika kiwanda tu, ni hivyo hivyo hata kwa mfano katika uchumi wa huduma kama kwetu utalii hapa Zanzibar, ikiwa hoteli itatumia gharama kubwa sana kulipia umeme, matokeo yake itakuwa na kiasi kidogo zaidi cha kuwekeza katika kuwalipa mishahara mizuri wafanyakazi wake. Pengine gharama za chumba zitakuwa zimepanda, na kwa hivyo wageni wanaweza kuja hapa watajiuliza Kwamba ikiwa gharama za vyumba ni kubwa, kwa nini alipia? Pengine inakuja partly kwa sababu ya gharama za umeme, mbali ya mambo mengine. Lakini vile vile wanazungumzia kwa mfano ujenzi katika basics right ni kwa mfano vile vile kwamba unahitaji mtu aje awekeze kwako na wananchi wako waweze pia kushiriki katika maendeleo, wanahitaji kuwa na afya imara. Kwa hivyo vipi unapata katika basics ambazo zinatakiwa ziwepo ni kuwa na matibabu bora katika nchi yako. Unahitaji kuwa na huduma za maji safi na salama ya uhakika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya matumizi ya viwandani na katika uwekezaji mwingine. Kwa hivyo wanazungumzia kwamba haya yote yawepo ili upate ukuaji wa uchumi. Lakini katika hilo wanazungumzia vile vile kwamba si tu kama nilivyosema mwanzo kwamba uwe na hizo huduma, lakini ziwe ambazo ni affordable, gharama zake zisiwe kubwa, mwananchi na mgeni anayekuja kuwekeza wote waweze kuzimudu, hizo ziweze kutumika ipasavyo kuweza kusonga mbele. Sasa hili tukilitazama katika Zanzibar yetu, sababu ndio msingi wa swala, tunakuta tutizame katika elimu. Jambo la kwanza kabisa, nadhani sote ni mashahidi kwamba Zanzibar mfumo wetu wa elimu si tu umebakia pale ambapo tuliachiwa na wakoloni, ambapo penyewe tulipaswa tusonge mbele, lakini umerudi nyuma mara alfu nafikiri kuliko ambavyo tulikuwa. Leo tumeshuhudia katika elimu kwa mfano, mitaala yetu ni ile ile ambayo tumewachiwa na wakoloni, na pale ambapo tumeirekebisha basi badala ya kuifanya iwe bora zaidi imekuwa mibaya zaidi. Tumeshuhudia badala ya mitaala yetu kukuza vipaji vya watoto wetu waweze kufikiri, waweze kuhoji mambo, waweze kuwa wabunifu, sisi tunawafundisha kule kule kwenye kuwa na loyal and obedient servants. Sasa wameondoka kuwa mkoloni, wamekuwa watawala wetu ambao tunao hivi sasa. Lakini kama hiyo haitoshi kwamba hatukuzi ubunifu, hatukuzi uwezo wa kuhoji na uwezo wa kufikiri, pia hata hayo yanayosomeshwa kwa mitaala hii hii utakuta wanafunzi wetu wako ovyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu elimu yenyewe tumeidharau. Leo nafikiri ni mashahidi sisi, miaka yetu sisi, mimi na wewe Mohamed, nafikiri unajua kwamba yule ambaye kafeli kwa kupata kiwango cha chini kabisa cha elimu Division 4 ndiye ambaye alikuwa anaambiwa kwamba hakupata fani nyingine ya kusomea, ndiye akasomea ualimu. Matokeo yake nini? Kwamba unapeleka watu wenye viwango vya chini kabisa ndo wakawe walimu wa kuwatayarishia vijana watakuja kuendeleza nchi mbele. Maana yake badala ya kusonga mbele tunarudi nyuma, na matokeo yake ndio haya yaliyoko leo. Mfumo wa elimu umevurugika kabisa. Hawa si tu kwamba wamefeli katika elimu, wengi wao maadili yao ni mabovu kabisa. Kwa hivyo wameshindwa kutulelea watoto wetu kielimu, kwa maana ya maarifa, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kubuni, lakini pia wamewaporomoa kimaadili kwa sababu wao wenyewe hawana maadili walimu. Kwa hiyo matokeo yake tumeivuruga kabisa system yetu ya elimu katika Zanzibar. Lakini hata wale ambao tumewaajiri ambao wana uwezo katika elimu, tumeshuhudia hapa katika watu ambao wanalipwa malipo duni kabisa Zanzibar ni walimu. Hasa unategemea mwalimu ambaye unamlipa duni kabisa, huyu kweli atajituma kukusomeshea mtoto wako aweze kuwa wa kiwango cha juu kabisa cha elimu? Lakini mwalimu mwenyewe alivyosema naye, wengi wetu ni hawa ambao hawakufanya vizuri katika masomo ndio tumefanya kwamba ndio waingie katika kusomesha. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo tunafanya vibaya sana. Lakini leo hata tukienda katika vyuo vikuu, tuangalie leo tuna vyuo vikuu vingi leo Zanzibar, tuna SUZA, tuna Zanzibar University, tuna chuo cha Bin Sumaita ambacho kiko kule Chukwani, kimejikita zaidi katika elimu, lakini na kila siku tunaongeza vingine. Lakini je, elimu inayotolewa pale inawatayarisha vijana wetu kuwa wabunifu? Inajikita katika mahitaji ya Zanzibar ya leo? Uchumi wa Zanzibar ni uchumi wa huduma. Je, tunazalisha vijana wenye viwango vya juu kabisa vya uwezo na maarifa na elimu vya kuweza kutumikia katika fani hizi za uchumi wa huduma, au tunawasomesha katika fani ambazo hata wakimaliza hatuna kazi za kuwapa hapa Zanzibar? Kwa hivyo katika elimu inaona bado tuko nyuma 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 kabisa, na nadhani kama kuna eneo moja ambalo tunajifunza kama Zanzibar tusonge mbele, ni lazima tuwekeze katika elimu. Na katika elimu nadhani hatuhitaji reform, tunahitaji overhaul, tunahitaji kubadilisha mfumo mzima ndani nje. Na katika hili nadhani tumejifunza si tu katika waliokuwa wanafanya kazi katika sekta ya elimu, lakini hata viongozi wa sekta ya elimu. Leo tuchukulie kwa mfano, kaitazame Wizara ya Elimu, nani kiongozi wake? Yeye mwenyewe ikiwa hatambui thamani ya elimu, kwa sababu yeye mwenyewe tunajua uwezo wake, huyu kweli anaweza kusimamia mageuzi ya mfumo wa elimu katika Zanzibar? Kwa nadhani katika eneo hili la getting the basics right for growth, kuanzia elimu tuna matatizo. Ukija katika maeneo kwa mfano umeme, ambao tumesema ndio tool au zana ya kuweza kusonga Mbele. Unakuta Zanzibar bado inategemea umeme kutoka bara. Kwa hivyo bara umeme ukiathirika na sisi tunaathirika hapa. Lakini si tu sasa kutoka bara, tunauziwa umeme kwa gharama kubwa sana. Tumekuwa miaka mingi tulikuwa tukilipa VAT mara mbili, VAT ya TANESCO na VAT ya ZECO. Kwa hivyo umeme ulikuwa ni gharama kubwa. Leo imeondolewa VAT kutoka bara, lakini je, tujiulize, ZECO wamepunguza gharama za umeme Zanzibar? Hatujapunguziwa. Tunaendelea kubeba magharama mengi sana. Kwa hivyo umeme wetu ni gharama kubwa sana kulinganisha na nchi nyingi nyingine. Na kwa Asia tumeona kwamba wao wamepiga hatua kubwa sana huko, sisi bado tumekwama pale pale. Lakini tunaizungumzia vile vile katika basic right, au getting the basic right, tuzungumzie kwa mfano matibabu hapa. Leo mtu atakuja hapa, afya zetu ziko duni kabisa. Tumeshuhudia hapa mfumo wetu umeelemewa kwa sababu hatujafanya uwekezaji wowote wa maana kwa miaka mingi. Public health huko nje hatari tupu, mazingira ya usafi hayapo. Kila pale unapopita kunakuta uchafu, makaro yanafoka ovyo. Kwa hivyo hata yale mambo ya msingi, mbali ya huduma nyingine, kwa mfano ukizungumzia barabara, ukizungumzia miundombinu mingine, bado tuko nyuma sana. Kwa hivyo nazungumzia kwamba bado sisi katika eneo la get the basics right for growth, Zanzibar bado tuko nyuma sana. Nafikiri tuna kazi. Wakati wa Dr. Amani Karume alifanya kazi nzuri sana kutujengea barabara, lakini tunarudi pale pale kwamba utunzaji wa barabara zile bado ni wa kiwango hafifu. Kwa hivyo imekuwa sisi kila siku tunajenga tu kwa sababu tumeshindwa kutunza hata yale mambo ya msingi ambayo tunayo. Kwa hivyo nasema katika getting the basics right utakuta si elimu, si afya, si maji, si umeme, bado tuko nyuma, tuko nyuma, tuko nyuma sana.
Tuje kwenye la nne sasa ambalo wameliita kujenga na kuunganisha sekta moja na nyingine, kwa maana ya build and integrate. Hapa napo Ismail, tupo hali gani kwa upande wa kwetu Zanzibar?
Nadhani hili pia linatokana na ile tulolimaliza kulizungumza la getting the basic right, kwa sababu unaweza kuwa na basic right lakini ukawa usiziunganishe. Sasa sisi kwenye kubuild and integrate nadhani tuna mifano mingi sana ya ajabu sana katika nchi yetu. Kwa miaka mingi kwanza, kama kubuild tulikuwa tumejikita zaidi kujenga kwa mfano barabara, maeneo mengine mengi yaliachwa. Kama nilivyosema pale mwanzo, labda katika ujenzi tunazungumzia awamu ya kwanza ya Mzee Karume ambayo ilijenga majumba, viwanja vya michezo na maeneo mengine kama hayo, na baadaye Mzee Jumbe akaja akajenga viwanja vya ndege, lakini vimebakia vile vile. Lakini katika miaka hii ambapo pamezungumzwa hiyo hamu ya kujenga, tutizame kwamba ujenzi wenyewe ulivyo. Tuna mfano hai hapa wa miundombinu katika eneo la uwanja wa ndege. Tuliambiwa, na ilikuwa wazo zuri kabisa la kujenga terminal mpya ya uwanja wa ndege wa Zanzibar, kwa sababu sisi tunategemea utalii na tunategemea wageni wengi sana. Uwanja uliopo ni mdogo, kwa hiyo pakaamuliwa pajenge jengo jipya. Lakini tunajua sote kwamba je, lilikidhi viwango vinavyotakikana? Muda hautoshi, lakini hili tungelichambua kwa urefu sana. Lakini tunakumbuka sote mijadala ya Baraza la Wawakilishi ambayo bahati nzuri mingine nilikuwa nikiongoza mimi kuhoji masuala yale. Leo tumeshuhudia ufisadi mkubwa sana katika mradi ule, kwamba mradi ambao mwanzo tuliambiwa ungegharimu dola milioni 57.5, tukaambiwa ghafla umechupa kuja dola milioni 71, na baadaye mpaka sisi tunaondoka Baraza la Wawakilishi mwaka 2015 ulishagharimu dola milioni 128 za Kimarekani kutoka dola milioni 57.5 za kisiwa mwanzo. Lakini na ujenzi wenyewe ungekuwa umefanya ufisadi wote, angalau ukatupatia kitu sahihi. Lakini wataalamu waliokuwa pale, waliokuwa wakisimamia, kwa maana ya wale tunaowaita consultants, waliokuwa washauri waelekezi pale, walisema kwamba lile jengo lilipojengwa limejengwa karibu mno na runway, yani ile eneo la kutulia na kurukia ndege, na kwa hivyo ndege zitazokuja kupark mbele ya uwanja ule haziwezi kuruhusiwa kwa sababu kuna masafa kimataifa yanatakiwa yawepo baina ya eneo linapoishia ndege, yani ule mkia wa ndege na eneo la kurukia. Lakini hayo yamekwama kwa sababu watu hawakuzingatia utaalamu. Watu zaidi walioachiwa dhamana ile walijitizama vipi watajitajirisha wao kuliko nchi kunufaika. Lakini tumeshuhudia vile vile kwamba tunazungumzia Zanzibar kwamba ni kituo kikuu cha biashara. Angalia bandari zetu zilivyo. Huo uwanja wa ndege, uangalie uwanja wa ndege wa Pemba, uko hoi bin Taabani. Ndio maana Pemba inashindwa kufunguka kwa sababu kama Unguja Kunawaka basi Pemba kunateketea kabisa, si katika eneo la uwanja wa ndege, si katika eneo la bandari. Na kama nilivyosema, barabara nashuhudia zinajengwa, lakini nyingi zinajengwa chini ya viwango, kwa sababu watu pia ndani yake kuna ufisadi mwingi unaofanyika. Kwa hivyo imekuwa sisi kila kitu unashangaa barabara inayojengwa ndani ya miaka 10, 15 imeshachakaa yote, haifai kabisa, kwa sababu ilijengwa chini ya kiwango na pia haina matunzo. Lakini dhana iliyozungumzwa katika kitabu hichi ya Build and Integrate si tu kujenga, imezungumzia kujenga na kuunganisha. Ilichokusudiwa integration ni ipi hapa? Ni kuunganisha sekta moja na sekta nyingine. Huwezi wewe ukafanya mradi mmoja leo hukutafakari kwamba baadaye kesho huu unaunganisha vipi na sekta nyingine ya kiuchumi. Sasa tumeshuhudia hapa kwa mfano, tumejenga barabara, lakini barabara hizi baada ya kujengwa, je, zimehakikisha kiasi gani zinaunganishwa na maeneo ambayo yanatoa kwa mfano tija kiuchumi? Je, tumejikita zaidi katika utalii, lakini kwa mfano tunashuhudia sasa hivi tukenda kaskazini huko, barabara kaskazini karibuni imejengwa, lakini kaskazini Unguja nakusudia, lakini chukulia barabara ya kutoka mjini mpaka Bububu ilivyokuwa taabani, na matokeo yake inakuwa inatumia muda mrefu sana kwa pahala padogo kama Zanzibar kuweza kufika kaskazini. Lakini tazama barabara ya kusini pia ambavyo imeanza kuchakaa hivi sasa, na zote zinapeleka katika maeneo ya utalii, lakini kuna maeneo mengine ya kilimo. Na katika hili kwa mfano tuitazame Pemba, kwa sababu Pemba ni sehemu ya Zanzibar. Watu mara nyingi wanaisahau Pemba. Itazame barabara ya Chake Wete ambao mwaka wa 20 umebakia kwa ni nyimbo tu kwamba inataka kujengwa, lakini kiasi gani kutokujengwa kwake kunakwamisha yale maeneo ambayo yana uzalishaji. Na Pemba ina ardhi kubwa ya rutuba, ingeweza kutumika zaidi, si tu kulisha Zanzibar, pengine ingetumika kulisha maeneo mengi ya Afrika, ingeweza kutumika vizuri. Tungeweza kufanya viwanda kule vya kuweza kuzalisha pengine juisi za matunda badala ya kuagizia kutoka nje, na zikaweza kuhudumia sekta ya utalii, ndio kuunganisha sekta moja na sekta nyingine. Lakini barabara ile iko taabani. Hata ile ya kusini ambayo imejengwa nayo sasa ukitizama pia nayo imeshaanza kukatika mapande mapande katika baadhi ya maeneo. Lakini hilo la kuunganisha litizame sasa. Unajenga barabara, unasahau kwamba kesho unataka kupitisha waya za umeme, unataka kupitisha pipe za maji, unataka kupitisha waya kwa ajili ya fiber optic, yani hii kurahisisha mitandao. Kwa hivyo leo unajenga barabara, kesho unakuja kuichimbua tena kwa sababu unataka kupitisha waya wa umeme, kesho kutwa utachimbua tena baada ya kuwa umeshajenga kupitisha pipe za maji, kesho kutwa unataka kupitisha fiber optic. Hilo moja. Lakini jingine ni haya kwa mfano ya viwanja vya ndege na bandari. Ungetegemea kwamba kuintegrate kwetu, ukisha kuamua kujenga kiwanja cha ndege ufikirie kwamba kiwanja hichi ndege kitatuongezea wageni kiasi gani, tutahitaji mahitaji gani mapya katika nchi yetu. Lakini kama tunataka kujenga bandari vile vile, tumezungumzia sasa hivi kujenga bandari mpya, ingawa kuna hadithi yake aina peke yake huko ya ufisadi ambao upo. Lakini ukishajenga bandari unataka uiunganishe Zanzibar na maeneo mengine ya Afrika, kwa sababu una ndege za kimataifa zinatua Zanzibar, lakini baadaye mizigo ambayo itakuja vipi itasafirishwa? Kama Zanzibar inataka kuhudumia eneo la Afrika Mashariki, kitu ambacho ndivyo Singapore au Hong Kong kwa mfano zilivyo. Kwa hivyo je, Zanzibar itafikisha vipi mizigo inayoletwa kutoka Dubai au Ghuba kwa jumla, inayoletwa kutoka bara Hindi, inayoletwa kutoka mashariki ya mbali, nchi kama hizo za China, Malaysia, Thailand, ambapo watoto wakichukua bidhaa. Sasa unataka kuifikisha kwa mfano Rwanda, Burundi, Kongo, utaifikishaje? Kwa hivyo tunajenga, lakini hatufikiri kwa upana kwamba baada ya kujenga tunaunganishaje sekta moja na sekta nyingine. Kwa hivyo bado katika eneo hilo tuko nyuma sana, na ndio maana pale mwanzo nikasema tuna tatizo kubwa sana kwamba tunakuja na dira, lakini baadaye sera zetu haziakisi yale malengo ambayo tunayataja katika dira. Kwa hivyo tunaishia kupiga maneno tu kuliko kujipanga kwenda mbele kama nchi.
Katika jambo la tano la mwisho sasa, Ismail, ambapo ni katika mafunzo haya ambayo tunapata kutoka kwa nchi za Asia kwa kwetu sisi wa nchi za Afrika na mahususi tunazungumzia hapa kwa Zanzibar, nalo ni hili la open up to keep control, fungua milango kwa ajili ya kuweka udhibiti, ambao tangu mwanzo kwamba ni kama vile ni kinyume mbele, lakini tunapoliangalia kwa upande wetu wa Zanzibar tunakwendaje katika jambo hili la kufungua milango kwa ajili ya kuweka udhibiti?
Ni eneo moja lina mafunzo mengi sana kwa Zanzibar wanapozungumzia open up to keep control, yani fungua milango ili uweze kudhibiti. Unaona kama mambo yanayopingana kama nilivyosema pale mwanzo. Lakini kwa wenzetu wamekusudia nini? Ni kwamba wewe unataka kujenga nchi yako, pengine huna rasilimali fedha, huna rasilimali watu, huna ujuzi. Kwa hivyo unakaribisha watu wenye fedha, wenye mitaji, wenye ujuzi, wenye maarifa waweze kuja katika nchi yako waweze kushirikiana kujenga nchi. Lakini watu wangeweza kusema kwamba ukifanya hivyo unaweza kukaribisha nchi yako ikadhibitiwa na watu wa nje, kwa mfano kama ni uwekezaji. Na tumeona katika ukanda huu wa Bahari ya Hindi, kwa mfano China kupitia sera yake wanaoita BRI, yani Belt and Road Initiative, wamekuwa na kawaida ya kukupa mkopo na baadaye unaweka dhamana, jambo kubwa katika nchi yako. Ukishindwa kulipa ile uliloweka dhamana linakuwa chini ya mikono ya Wachina. Tumeona hiyo kwa mfano Maldives walikuwa na janga kama hilo, Sri Lanka walikuwa na janga kama hilo kwa upande wa bandari, na karibuni hata katika Afrika Djibouti kulikuwa kuna swala kama hilo. Sasa hivi kuna mazungumzo makubwa kuhusu bandari ya Lamu na Kenya vile vile, kwamba inasemekana imewekewa dhamana kwamba mkopo ukishindwa kulipa basi wanachukua Wachina. Kwa hivyo hapa inazungumzwa tofauti katika mafunzo kwamba fungua milango kwa kukaribisha wenye mitaji yao waweje kuja kuwekeza, kama ni kukupa mikopo, lakini uhakikishe unadhibiti. Unadhibiti vipi? Wewe ndio mwenye choice, uweze kuchagua yupi anakuja na anakuja na masharti gani, anakuja na faida gani, asije akakuingiza wewe katika hasara. Kwa hivyo usifunge milango, kwa sababu ukifunga milango hutasonga mbele. Ukifunga milango wewe huna mitaji, huna uwezo wa kifedha. Ukifunga milango wewe huna rasilimali watu. Lakini ukifungua milango utapata rasilimali fedha, kwa hivyo utapata mitaji na pia utakaribisha rasilimali watu. Lakini baada ya kukaribisha uweze kuwa na udhibiti kwa kuchunga maslahi yako. Na bahati nzuri katika ile Afrika ina sababu nzuri sana ya kujifunza, kwa sababu huku ambapo tunapelekwa wengine wewe shapitia, na ndio maana katika mifano ya Asia tuweze kujifunza kwamba wapi walikosea, ili sisi tusitereze tukaingia katika dimbwi lile. Sasa katika hili mimi naona bahati mbaya sitaki kurejea tena kwa sababu ya muda, lakini chukua mfano, kwa mfano uliotaja wa uwanja wa ndege wa Zanzibar. Ni mfano mmoja wa kiasi gani kwamba tume open up lakini tumeshindwa kucontrol. Tumefungua milango lakini tumeshindwa kudhibiti. Matokeo yake wa China kwa lugha za watoto wa mjini hapo wanasema wametupandisha mkenge au wametupeleka mkenge, kwa sababu tumeingia katika mkopo ambao una ufisadi mkubwa sana. Itachukua miaka mingi sana kuweza kulipa na faida yake itakuwa ni ndogo sana. Uwanja wa ndege wa Zanzibar, kwa mujibu wa utafiti ambao tumeufanya, utapomalizika kwa maana ya terminal ile Terminal 3, basi itakuwa ni katika maeneo yaliyojengwa kwa gharama kubwa mno kuliko hata uwanja wa ndege wa Dubai au kuliko hata uwanja wa ndege wa Thailand au hata kuliko uwanja wa ndege wa Cape Town uliojengwa wakati wa mashindano ya Olympic Afrika Kusini, ukichukua gharama za per square meter, kwa sababu ya ufisadi ambao tumeingia. Na hivyo hivyo miradi mingi ambayo hata inayokaribishwa sasa hivi. Karibuni nimejiuliza mimi, tumetangaziwa mradi huu wa bandari ya Mpigaduri ambayo tumeambiwa itakuwa ni bandari kubwa ya uvuvi. Tukaambiwa gharama zake zitakuwa ni dola bilioni 6.3. Dola bilioni 6.3 ni fedha nyingi sana. Unajiuliza kweli hizo ni gharama halisi au na hapa vile vile tunataka kupigwa kama unavyopigwa katika maeneo mengine? Lakini hivi hatuna wataalamu wa kujua haya? Kwani tuna open up bila kucontrol? Au hawa ambao tumewapa dhamana ya kucontrol wao wenyewe wana maslahi yao katika mambo kama haya? Na hivyo hivyo tumeshuhudia miradi mingi mingine, hata mingine ambayo tumeifadhili sisi wenyewe hapa. Kuna mfano majengo haya maarufu yaliyojengwa hapa katika eneo la Michenzani, katika eneo la Mwembe Kisonge. Kuna jumba lile la mnara wa kumbukumbu ya Mapinduzi. Watu mpaka leo wakiuliza gharama hatuambiwi. Tulipokuwa Baraza la Wawakilishi tuliambiwa ungegharimu bilioni 2, lakini kuna maneno ingawa serikali haitaki kuyathibitisha kwamba mpaka linamalizika lilishagharimu bilioni 12. Lakini kuna jengo lile la upande wa pili ambalo tunaambiwa ni mall. Kwanza unajiuliza, hivi serikali kweli duniani inajenga mall? Maanake serikali ingekaribisha wawekezaji binafsi wajenge mall ipate kupata faida, lakini serikali inatumia fedha za wafanyakazi katika mfuko wa ZSSF kwenda kuwekeza katika mall. Ni mambo ya ajabu. Lakini ukija ukiuliza gharama zenyewe za ujenzi wa mall ule zinakufanya ufikiri mara mbili kwamba hapa tumepigwa na hawa ni wa ndani, sio za wa nje. Kwa hiyo nasema hii miradi ya nje, hata karibuni tumetangaziwa hapa kwamba kunataka kujengwa hoteli kubwa sana ya ghorofa zaidi ya 70, mnara ule. Unajiuliza, tunaambiwa utagharimu trilioni 3. Unajiuliza uchumi wa Zanzibar unaweza ukabeba hili?
Huyu analeta mradi huu kweli tumemfanyia utafiti? Kwa hiyo nasema tuna matatizo makubwa na haya yako kwa miaka mingi sana tangu kunakotoka Zanzibar, ya kukaribisha watu ambao hawana nia njema na kwa hivyo wanashindwa kutufanyia nchi yetu iweze kusonga mbele. Imekuwa sisi siku zote kazi yetu ni kulipa madeni, kulipa magharama au kuletewa miradi feki ambayo haifiki popote. Kwa hiyo nasema katika hili tuna la kujifunza kwamba tufungue milango, tukaribishe mikopo, lakini tutafute mikopo ambayo ina tija katika nchi yetu, ambayo itakwenda katika kuifanya nchi yetu isonge mbele bila ya kuja kutufanya kuwa watumwa wa hao ambao wanatupa mikopo kama ambao tumejifunza katika nchi nyingine. Kwa hivyo katika hili pia hatujafanya vizuri, tuna jambo la kujifunza kutoka Asia.
Na asante Ismail, asante kwa kutuchambulia mambo haya matano ya msingi kabisa ambayo yamo katika the Asian Aspiration. Labda nikuulize swala moja sasa, tuseme kama tunabadilisha jina, tunaondosha kutoka the Asian Aspiration kuja Zanzibar Aspiration, ingawa tunajua kwamba somebody to be aspired kama kuna kitu kimeshafanyika, lakini tuchukulie kwamba unachora ramani wewe binafsi Ismail Jussa ya Zanzibar, Zanzibar ambayo baada ya miaka 50 ijayo watu waje waandike kitabu sasa, waje sasa Zanzibar Aspiration. Katika ramani yako, roadmap yako kuelekea Zanzibar yenye neema, Zanzibar yenye mwelekeo wa kuaminika kwa wote, ungeyaingiza mambo yapi ambayo yamo kichwani mwako kwamba hii ndio dira ambayo mimi nasema Zanzibar ifuate kufikia hapo mbele yetu kwamba nayo ni Zanzibar Aspiration kwenye dunia za wenzetu?
Nashukuru, na mimi pia nitafurahi siku moja baada ya kuwa na The Asian Aspiration hapa tuwe tumetoa kitabu cha kusema The Zanzibar Aspiration ili wengine waweze kuja kujifunza, hasa pengine nchi nyingine za Afrika. Lakini bahati mbaya tumeangushwa sana na watawala wetu kwa miaka mingi ambao wamekuwa wakitupiga hadithi tu za maneno. Tumeshindwa kufikia lengo hilo ambalo Wazanzibari wamelizungumza kwa miaka mingi sana. Sasa umeniuliza kwamba ningelikuwa mimi nachora ramani ningepita njia gani? Mimi nadhani la kwanza kabisa ambalo kama napata nafasi, nadhani ningekuwa wito wangu kwa wenye mamlaka ni kwamba kama tunataka kusonga mbele, kwanza lazima tuzungumzie hii vision. Na vision tunayoizungumzia isiwe vision ya kuondosha njiani tu, kwamba mtu kapewa kazi akaenda akatengeneza volume fulani akaita Vision 2020 au Vision 2030 ya Zanzibar. Iwe kweli vision iliyotokana na tafakuri ya kina ya mambo gani kiuhalisia ambayo Zanzibar inaweza ikayafanya na wapi inaweza ikafika. Sasa la kwanza katika vision, tuamue tunataka kuijenga Zanzibar ya aina gani, na Zanzibar hiyo tunataka tuifikie ndani ya kipindi gani. Nafikiri ndio hatua ya kwanza. Na mimi nadhani tungeweza kusema kwamba ndani ya miaka 20 tu, sasa hivi tuko mwaka 2021. Mimi nadhani tungewachana na hii dhana tulileta sasa, sababu sioni kama itatufikisha popote ya kusema tuna Vision 2030, yani dira 2030 ambayo imeamua itutoe kutoka Vision 2020. Mimi nadhani tungejikita hasa kwamba tunataka kujenga Vision 2040, yani tuwe na miaka 20 kutoka sasa ya vipi kujipanga Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho sasa tuamue kwamba kiutawala, kwa maana governance, kiuongozi, tunataka kujenga Zanzibar ya aina gani? Tunataka kujenga Zanzibar ambayo ya kidemokrasia, ambapo wananchi kweli watakuwa ndio wamiliki wa nchi yao na wataamua kuwaweka wanaokaa madarakani wao, na wasipofanya yale wanayofanya kuweza kuwaondoa. Au tunataka kujenga Zanzibar ambayo kuna kikundi fulani kinadhani kwamba hicho ndio chenye hati miliki ya Zanzibar na vyovyote iwavyo wao wataendelea kutawala. Lazima katika eneo la uongozi tufanye maamuzi, na yasiwe maamuzi tu, lakini kwamba iwe ndio dira yetu kwamba tunataka kuijenga Zanzibar ya aina hiyo. Lakini haitoshi tunataka kuzungumzia uchaguzi. Tunapozungumzia uongozi vile vile tuamue, je, tunataka kujenga Zanzibar ambayo inathamini uhuru wa watu wake, kwamba watu wake watakuwa huru, uhuru kwa maana uhuru wa kujieleza, uhuru wa maoni, uhuru wa kwenda mtu anapotaka, uhuru wa kushiriki shughuli ambazo zinamhusu katika jamii, uhuru kwa maana pana kabisa tuwe nayo. Lakini uhuru wa kuweza kutofautiana na wengine, uhuru wa kuabudu, na yote hayo kuweza kuamua kwamba ni Zanzibar aina gani tutaka tuifikishe katika miaka 20 ijayo. Lakini jengine, ukiondoka hapo, tuzungumzie kwamba Zanzibar katika uongozi kwa maana ya utumishi wa umma, tunataka kuwa na utumishi wa umma wa aina gani kujenga katika Zanzibar kutokana hapa ambapo tupo hivi leo, badala ya kuajiriana kwa kujuana. Je, tunataka kujenga Zanzibar ambayo itakuwa na wafanyakazi ambao wana upeo mkubwa wa elimu na maarifa, wana uweledi, wamejenga uzoefu, wanapandishwa vyeo kulingana na sifa zao na sio kwa kujuana, au tutaka kujenga Zanzibar ambayo tunapeana vyeo kwa sababu ya kujuana? Hilo nafikiri pia ni eneo muhimu sana kuweza kuliamua. Lakini isitoshe tunataka kujenga Zanzibar yenye maadili ya aina gani? Umeona? Kwa sababu hilo pia mmomonyoko wa maadili unakwamisha maendeleo katika nchi. Tumeshuhudia katika Asia, ukitazama mifano yote hiyo, na ndio maana hata nchi kama Vietnam ambayo tunaambiwa leo ilikuwa imepigwa vita na Marekani na ikachakazwa kabisa, lakini leo ndani ya muda mfupi imepiga hatua kubwa za maendeleo. Sasa imewekeza katika maeneo fulani. Sisi moja ambalo imeelekeza ni maadili katika uongozi. Sisi tunataka maadili gani ya uongozi katika Zanzibar? Hilo ni eneo moja. Lakini ukiondoa eneo la uongozi, eneo la pili ni uchumi. Tunataka kuijenga Zanzibar ya aina gani kiuchumi? Tunazungumzia uchumi wa huduma. Je, tunazungumzia Zanzibar ambayo itakuwa ni kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi? Kwangu mimi ningekusema ndio. Tungesema tunataka kujenga Zanzibar ambayo itakuwa ni kituo kikuu cha huduma za benki na fedha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ili hata matajiri wengine ambao wamekwenda kuwekeza, iwe Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, Zambia, Zimbabwe, Msumbiji, waweze kusema kote huko tuko, lakini fedha zetu zitakuwa salama Zanzibar, na vile vile huduma za kibenki ni rahisi, hazina vikwazo. Kwa hiyo mimi naenda kuweka fedha zangu katika benki za Zanzibar. Tufike hapo. Lakini vile vile tuseme kwamba katika huduma za jamii, kwamba nataka kuiona Zanzibar ambayo inawekeza kama nilivyosema pale mwanzo katika to get the basics right, la kwanza ni elimu. Lazima kama tunataka kufika kote huko, la kwanza ni kuwekeza katika elimu. Kwa hivyo tujenge mfumo mpya wa elimu ambao utatujengea vijana wetu wakiwa ni vijana wenye ubunifu, vijana watundu, vijana wanaohoji, vijana ambao wanaruhusu mabongo yao waweze kufikiri. Hao ndio wataweza kukaa na wakatuundia mambo ya leo. Vijana Zanzibar watundu tunaona mitaani humu, lakini wanafanya utundu kwa njia za kikawaida tu. Tumeshindwa kuwajengea misingi mizuri ya elimu. Tunahitaji tuseme kwamba tunataka elimu yetu itujengee au ituzalishie vipaji vya aina gani ambavyo vitakwenda sambamba na yale malengo ya kiuchumi ambayo Zanzibar inataka. Na katika hili niseme eneo moja tunapaswa kujifunza kukwepa. Tuache kuiga. Tunapenda sana viongozi wetu kuiga bara. Bara ni uchumi wa rasilimali, bara ina dhahabu, bara ina almasi, bara ina ardhi ya kilimo, bara ina viwanda. Huwezi kuichukua uchumi wa bara kuja kutaka kuleta Zanzibar. Kwa wamezungumza zetu viwanda, sisi tukazungumzia viwanda. Tuzungumzie kama tunataka kuzungumzia Zanzibar kwa kituo kikuu cha huduma, Zanzibar kwa kituo kikuu cha biashara, tujikite hapo. Na lazima tuchague vipaumbele. Hatuwezi kuwa jack of all trade, tutaka kufanya kila pale tukajiingiza, kwa sababu tunataka kuwa kopia wenzetu wanafanya vipi. Sisi uchumi wetu ni wa huduma, wao ni uchumi wetu wa rasilimali, vitu tofauti. Kwa hivyo hata mfumo wetu wa elimu unapaswa utuzalishie vijana, si kwa kufuata mitaala inayotakiwa bara, lakini tuwe na mitaala ambayo itatuzalishia fani ambazo zinahitajika katika kukuza uchumi wa Zanzibar. Vivyo hivyo katika afya tunajinasibu kwamba tunataka kujenga uchumi wa utalii hapa. Je, hatuwezi kuifanya Zanzibar kuwa ni kituo cha utalii wa afya, yani medical tourism, na kwa hivyo tukafanya hospitali ambazo ni bora, tukamana madaktari bingwa hapa wakaweza kuwahudumia wageni na pia kuwahudumia Wazanzibari wenyewe. Lakini vile vile vipi tunaweza tukapata uchumi ambao umejikita kwa kupata huduma kwa mfano za maji na umeme ambazo ni za uhakika na nafuu gharama zake, ziweze kusaidia ukuaji wa umeme. Na mwisho bila shaka tujenge taifa la watu ambao ni wa kupigiwa mfano yanapokuja maadili kama wanavyosema. Kwa hivyo tuingize masuala ya maadili katika mitaala yetu, ili vijana wetu tangu wadogo wanaponyanyukia wachukie wizi, wachukie ufisadi, wachukie ubadhirifu, wachukie kutesa watu, wachukie kuadhibu watu, wapende wenzi wao, wajenge uzalendo katika nchi yao. Hayo tukiyafanya nafikiri kwa pamoja tunaweza kufika mbele. Lakini ili tufike hapo, kwanza tuwe na dira hiyo, na tukishakuwa na dira hiyo sasa isiishie kwa dira tu. Sasa sera za serikali zijikite kutafsiri hiyo dira kuja katika mipango ya serikali, na baada ya kuwa na sera za serikali sasa Mipango ya serikali utaipata wapi? Kupitia bajeti zake za kila mwaka. Isiwe kila bajeti inayokuja imesahau mwaka jana tulipitisha nini. Tuwe na bajeti ambazo zitatafsiri kila mwaka kipaumbele gani kinatakiwa katika dira yetu ili kufikia malengo yetu, na hatimaye tuwe na mpango mkakati, kwa sababu ukiwa na strategic plan itakwambia kitu gani ukitekeleze kwa muda gani na upate mafanikio gani na viko wapi vipimo vya kuona umefikia ile malengo uliokuwa nayo. Nafikiri hayo ni mambo si mepesi, lakini si magumu ikiwa kutakuwa na nia ya dhati na viongozi wanaojitambua, wasio mafisadi, ambao wana dhamira ya dhati ya kuikwamua Zanzibar kutoka hapa ilipo kuweza kusonga mbele. Huo ndio mtazamo wangu mimi Mohamed.
Asante sana kabisa Ismail Jussa, kama nakusudia kwamba umetupa ufafanuzi mrefu na wa kina, na bila shaka panapohusika uchambuzi wa yaliyomo kama mafunzo tunachukua, najua bado na mengi ya kuyazungumza, lakini bahati mbaya muda umeshakuwa mkubwa ambao tumetumia, na bila shaka watazamaji wetu wangependa kuja kusikiliza vitu hivi tena katika vipindi ambavyo vinakuja. Na kushukuru sana sana kabisa sana kwa kutufungulia leo hii pazia letu hili kwenye silsila za Tufunue Kitabu na Ismail Jussa, na bila shaka tutakuwa tena hapa wiki ijayo kuangalia kitabu kingine ambacho tutakichagua. Asante sana Ismail. Asante sana Ismail.
Nakushukuru sana Mohamed.
Asante. Basi nawe mtazamaji wetu, tunakushukuru kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunakuahidi kwamba kila Jumapili tutakuwa hapa mimi na Ismail Jussa kufunua kitabu miongoni mwa vitabu ambavyo tutakuwa tunavichagua. Kuna vyote lengo lake moja kubwa, si kufanya uhakiki, lakini lengo lake ni kuangalia mafunzo gani ambayo yamo ndani yake na yapi ambayo tungeyachukua sisi kama Wazanzibari, sisi kama taifa, sisi kama binadamu, kwa ajili ya kuendeleza mbele maisha yetu na watu wetu. Asante na kwa heri hadi wiki ijayo.